Microphone peke yake, microphone, kushika microphone hivyo.
Yaambiwa kila siku yamepelekwa bunge, yatapitishwa, yatapitishwa mpaka serikali iliyokwisha imeisha hivyo hivyo. Mpaka sasa serikali imeingia nyingine. Sasa tulikuwa tuwaomba kama hii serikali ituangalie kidogo, tufanye kazi vizuri zaidi na vile tunavyofanya.
Tufanye kazi sasa vizuri,
Sasa serikali tuwaomba ituangalie na kitu chochote, itupe nafasi sisi ile kazi tunayofanya mtaani.
itupe nafasi ya kumanage ofisi zetu, tufanye kazi
Sababu watu wote, mtu akiingia mtaani lazima mama mtaa yuko wapi? Unaona? Sasa nitatoka, niko na kazi zangu nitaziwacha, niwafuate wao niende nikawasikize. Lakini ukifika mwisho wa mwezi hakuna chochote.
na chifu wangu analipwa,
Na chifu yualipwa, assistant chifu yualipwa.
analipwa kijana.
Na sisi ndo tunaadimika sana hata kushinda wale machifu.
Mimi hivi kama CHV nina challenge. Naona ni Mungu amenipa kipawa, sababu mi si midwife, lakini mtu akiwa amesidiwa utaona ananibishia. Tupate identification kama mtu wa Red Cross ama nyinyi vile mko hivi ni kazi, wanakutambua we ni mtu wa media. Ukienda hospitali wakujue kama we pia unafanya huduma kutoka mashinani. Manake mimi nisipopeleka mgonjwa huyo hospitali, nasi ama dokta hatapata.
Sokoni, anashindwa kufika sokoni, ananyang'anywa capital yake ambayo anataka kufanya biashara, eh? Sasa ule ushirikiano ukipatikana kule chini, ile information, wale vijana watatulizwa na kazi zinaweza kubuniwa pale pale chini na wakatulia. Kwa hivyo nafikiri kama alivyotangulia bwana CEO wetu, tunaomba serikali itutambue.
Napeana ile ombi, tunaingia mwezi wa tatu. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Raila Odinga, mahali ulipo, I don't want this commotion ambayo tunaiona na nyote mnatoka kwa jamii, mnataka jamii ishe. This is the high time now we have to sit down in a more sober way. Tuangalie kama vile viongozi, kiongozi hana huyu ni wa huku, huyu ni wa huku. This is the time now we serve our community.
Sisi tunashangaa kwa sababu this wrangling of leaders, tunashangaa inatupeleka wapi? Badala wakae chini waangalie ni njia gani wanaweza ku make a change to the community. Sasa hivi tuna shida ya kuwa hakuna kazi, hakuna watu hawezi ajiriwa na kila mtu hawezi ajiriwa, but let us come up with a creative of job whereby katika balozi nyumba kumi hapa chini, if we can create a job down there, itakuwa imesaidia hata insecurity, vijana wetu watakaa idle. Mimi ningeomba ofisi ya rais, interior na ofisi za magavana down the line wakae chini, tuangalie the structure that can come out with the kusaidia insecurity, isaidie ku create job.